Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu pate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika pwani yote na kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria na ziwa Nyasa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2. Hivyo hatua stahiki zichukuliwe. Na mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi nchini, hususan maeneo yanayozunguka ukanda wa Victoria kuelekea kati mwa nchi yetu. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka ukanda wa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati maeneo ya kati mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache, na maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka ukanda wa ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kati mwa nchi yetu, mkoa wa Morogoro, Ruvuma pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya Arusha, Manyara pamoja na Morogoro kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia wakati mwema.